Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, ikhwani mutabi'una al-a'izai, ndugu zanguni mnayefuatilia darsa zangu biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nakuletea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana yanayosema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Anasema Allah tabaraka wa taala, anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Suratul A'raf 27 aya. Allah anasema tabaraka wa taala, huwa yarakum, yeye sheitani anakuoneni, huwa wa qabiluhu, yeye na wafuasi wake, min haithu la tarawnahum, kwa namna ambayo ninyi hamuwaoni. Kwa hiyo anwani yangu inasema sheitani anakuoneni na ninyi hamumuoni. Ndiyo mada yangu leo hii kwa hurma yake azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaendelea, nipende kuambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema hivyo kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye sheitani anakuoneni yeye na wafuasi wake kwa mtindo ambao ninyi hamumuoni. Kwanza nianze kwa maneno haya, tunasema walamma turida iblis min rahmatillahi azza wa jalla, wakati sheitani alipofukuzwa katika rehma zake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, walaanahu Allahu taala ila yaumi ddin, na Mwenyezi Mungu akaweza kumlaani sheitani Iblis mpaka siku ya Kiyama, laana za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa kwake. Qala Iblis, akasema naye Ibilisi akasema, wa alana Adam libani Adam, na mwana na Adam amelaaniwa, yani laana zake za Adam zimempata mpaka watoto wake Adam. Yani ile chuki ya Iblis kwa Nabii Adam alayhi salam haikuishia hapo tu kwa Adam mwenyewe, mpaka chuki yake imeenda mpaka kwa vizazi vya Adam mwenyewe. Watalaba min Allahi azza wa jalla intidhari tajil, naye sheitani huyu Iblis akatafuta akataka na kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ampe muda intidhar, amsubirishie tokea hapo alivyomuumba asiweze kumfisha mpaka siku ya Kiyama aweze kuikuta. Kwa maneno hayo aliyoyaomba Iblis alayhi laana kwa Allah tabaraka wa taala, akasema Mwenyezi Mungu akatuletea taarifa ya ombi lake Ibilisi kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akatuletea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba na sisi tujue namna gani alivyoomba katika Suratul A'raf aya 14 mpaka 15, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Qala unzurni ila yaumi yub'athun qala innaka minal mundharin. Iblisi alayhi lana akasema, andhuruni ila yaumi yub'athun, nisubirishie muda wangu wa kufa, unisubirishie mpaka muda ambao wa watu kufufuliwa. Yani Ibilisi anaomba muda wake wa kuishi uende mpaka ule muda wa watu kufufuliwa sasa kutoka makaburini mwao. Qala innaka minal mundharin, naye Allah akamjibia akamwambia, hakika wewe ni umepewa muda huo, unasubirishiwa, ishi unavyoishi mpaka Siku hiyo watu kuja kufufuliwa. Baada ya kupewa fursa hiyo, sheitani naye Ibilisi akaendeleza kusema maneno yake mengine, naye Mwenyezi Mungu akayanukuu kutuletea sisi wanadamu tuweze kumwona kwamba huyu sheitani kweli hatufai. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, hakika sheitani kwa ninyi ni adui na ninyi mfanyeni kuwa ni adui. Allah tabaraka wa taala anasema tena, anasema qala fabima aghawaitani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirin. Suratul A'rafi aya ya 16 hadi 17. Shetani anasema kumwambia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yale maneno akatuletea ili tumfahamu vyema huyu sheitani kwamba ni adui yetu. Anasema qala, akasema fabima aghwaitani, kwa namna ambavyo ulivyonipotosha Mwenyezi Mungu ukaamua kunitupilia mbali, basi la aqudanna lahum sirataka almustaqim, na mimi nakwambia Mwenyezi Mungu hao waja wako hao nitawakalia katika kila nyanja zote tofauti tofauti, mapito yote wanayopita mimi nitaenda kukaa. Subhanallah. Maana kila unachokifanya mwanadamu shetani ataenda kukalia hapo. Tena anasema thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, na mimi nitawajilia hao waja wako mbeleni kwao nitawajilia, nyumani kwao nitawajilia, wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawajilia kuliani kwao, nitawajilia kushotoni kwao, wala tajid aktharahum shakirin, na wala hutopata yoyote wa kuwa na kushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Subhanallah, aadhana Allah. Mwenyezi Mungu atulinde na sheitani. Mwenyezi Mungu atulinde na sheitani. Wallahi, kila siku tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na sheitani. Ahadi zake kwake ni kubwa nzito za kuweza kutuangamiza. Subhanallah. Lakini pia aliposema maneno haya, tunasema wanachuoni wanasema yukhbiru ta'ala annahu lama nadhara iblis akhadha fil ma'anidat wal mutamarrid faqal, asema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuelezea wakati alipomwona Ibilisi anajigamba kwa maneno hayo, anajigamba kwa maneno hayo na utamaridi wake kwa kusema fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa jinsi ulivyoamua kunitupilia mbali kunipotosha, basi na mimi nitawakalia waja wako kwa kila njia, sehemu mbalimbali. Akasema biighwaika li, asema sheitani aliapiza kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomfanya kuwa ni minal ghawin, kwamba la aqudana lahum, nitawakalia hao waja wako sirataka almustaqima, katika njia yako iliyonyooka. Maana yake wasirata almustaqima huwa kullu tariq alkhair allati tuaddi ila ridai ta'ala. Na sirata almustaqim maana yake, yani njia iliyonyooka, maana yake ni kwamba ni kila kitu ambacho mtu anachokifanya cha kheri kisichokuwa cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kisichokuwa cha kumuudhi Mwenyezi Mungu, basi shetani anaahidi hapo hapo naye ataenda kukaa. Hivyo unajua hata unapokuwa katika sala shetani huwa anataka kuja kuchezea, aharibu swala yako. Subhanallah. Inafikia pahala mtu yuko katika sala mpaka anasahau kwamba ni hivi niko katika rakaa ya pili au ya tatu, hivi pale nilisoma tahiyatu au nilisahau. Yani inafikia hata katika sala shetani anafanya pirika pirika zake aje akuharibie. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwa maneno yake aliyosema, anasema thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kwamba kisha nitawajia mbeleni kwao na nyumani kwao. Ai, wanachuoni wakafasiri yani yaatihim min kulli wajha, kwamba atamjilia mtu mbeleni kwake kwa kule anakoelekea huyu mwanadamu, naye atamuelekeza huko huko, naye ataelekea huko huko shetani. Liyazula aqdamahum ani tariqi at-ta'at, lengo tu ni kwamba shetani akutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, akupotoshe, akuondoshe kabisa yani.
Wayuaddid lahum alghawayati wa ashkala wa alwana, na akuweza kutengenezea ghawayati, mapotosho ya aina mbalimbali, ashkilati za aina mbalimbali, alwana, rangi za aina mbalimbali, hata yuqi'ahum fil maasi, mpaka kufikisha katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbuka mada yangu nazungumzia shetani anakuoneni na ninyi hamumuoni shetani. Subhanallah. Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema inna shaitana qal wa izzatika ya rabbi la abraha aghwi ibadaka ma damat arwahahum fi ajsadihim faqala rabb wa izzati wa jalali la azal aghfirhum ma istaghfaruni. Asema Bwana Mtume, anasema sheitani alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kwa uweza wako wewe huyo Mwenyezi Mungu, kwa uweza wako basi Mola wangu nasema hivi, sintoacha kuwapotosha waja wako madamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao, madamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao, na mimi sitoacha kuwapotosha. Na Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, na mimi kwa utukufu wangu na ujabari wangu na uweza wangu sitoacha kuwasamehe, sitoacha kuwasamehe madamu na wao wananiomba msamaha. Huyu ndiye sheitani. Kwa nini ndugu yangu nakuletea mada hii? Ni kwa sababu nasema tena, huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la taraunahum, yeye shetani anakuoneni kwa mtindo ambao ninyi hamumuoni. Watu tunaingia katika maasi kwa sababu shetani anatuingiza kwa mtindo ambao sisi hatumuoni namna gani anavyotuingiza. Watu tunapata matatizo ya aina mbalimbali kwa sababu shetani ametuingiza huko kwa namna ambayo sisi hatumuoni shetani huyo anavyotupeleka huko. Watu tumepata maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu hatuoni namna gani shetani yule alivyotupeleka. Huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la taraunahum, yeye anakuoneni kwa mtindo ambao ninyi hamumuoni. Sasa leo hii wapo watu ambao wanasumbuliwa na machawi, wanasumbuliwa na maradhi ya kishetani, wanasumbuliwa na mashaitani, wanasumbuliwa na maradhi ya kichawi, wanasumbuliwa na uchawi kwa mtindo ambao sisi hatuoni. Hapa tunaita Kiswahili cha sasa tunasema chale tochi. Chale tochi. Unapokuwa mwanadamu umepigwa chale tochi na wachawi, basi wewe popote pale utakapokwenda unaonekana. Chale tochi. Chochote unachokifanya unaonekana. Mipango unaipanga unaonekana. Ahadi unayoahidiana na watu na jamaa zako zinaonekana. Na kila mpango unaofanya unaonekana kwa wachawi, unaonekana kwa mashaitani. Allah anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum, yeye shetani anakuoneni na majeshi yake wanakuona. Majeshi yake ni wachawi. Sasa ili uweze kufanikiwa maishani mwako, ikiwa kama umeweza kupigwa chale tochi hizo, lazima uweze kupata suluhisho la kujiondosha huko ulipo ili uweze kukaa salama. Wapo watu wameharibikiwa maisha yao. Mtu anadhani kwamba mimi nikiwa Amerika, mimi nikiwa Arabuni, mimi nikiwa China, nikiwa Uingereza, nikiwa Japan, nikiwa sijui German, nikiwa Canada, hawawezi kunifikia wachawi wa huko nyumbani kwetu Kenya, wa huko nyumbani kwetu Tanzania na kadhalika. Unajidanganya. Madamu asili yako ni Tanzania, madamu asili yako ni Kenya, madamu asili yako ni Burundi, madamu asili yako ni Rwanda, madamu asili yako ni Kongo, na tayari watu waisha kupiga chale tochi tokea kabla hata hujaenda huko ulikokwenda, wewe chochote unachokifanya huko unaonekana, chochote unachokifanya huko unajulikana, kila unachokipanga kinaonekana. Hiyo inaitwa ni chale tochi. Kwa ushahidi wa maneno yake Allah tabaraka wa taala tunasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum, wao wachawi na mashetani wanakuoneni kwa mtindo ambao ninyi hamwaoni.
Utatumia muda mwingi, utatumia nguvu nyingi, utatumia maarifa mengi kwa kuweza kujigomboa katika maisha yako, kwa kuweza kuyatafuta maisha yako, kwa kuweza kuyajenga maisha yako, lakini kila unachokifanya unaonekana na watu wanafinya. Ukitaka kupaparika huku watu wanafinya, ukitaka kufanya hivi watu wanafanya, wanafinya hivi, yani huongokewi kwa lolote, kwa chochote. Acha hata hao walioko nje ya nchi, humu humu Tanzania, acha Tanzania, Kenya, Burundi, Kongo, wapo humo humo ndani ya nchi yao, lakini walishakwisha fanyiwa hiyo chale tochi. Allah anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, suluhisho la hilo nimekuletea dawa yake hii, nayo nikaipa jina hilo hilo, chale tochi. Chale tochi hii inaenda kukuondosha huko ulikowekwa, vile vioo vyao, darubini zao za kukuona, unaenda kuondosha kile kinachowaunganisha wachawi na masheitani kwako wewe, ili waweze kukuona, wajue uko wapi, unafanya nini, unashughulika na nini, wakuzibie wapi, wakuharibie wapi. Unaenda kuondosha kwa dawa hii. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, hii nakuletea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Naamini kwa kutumia dawa hii utaenda kuondosha matatizo yote ya kichawi, chale zote za tochi ulizochanjwa nazo ambazo leo hii ndio zinakuharibu, hirizi ulizolishwa, madawa uliolishwa ukadhani kwamba ni ndo ukombozi wako, kumbe ndo umezidi kudidimizwa. Hii inaenda kuondosha, inaitwa chale tochi. Hii inaenda kuondoshea chale tochi ambazo ulizochanjwa huko na kwenda kuwa unaonekana popote pale unapokwenda, chochote unachokifanya kwa dawa hii biidhnillahi tabaraka wa taala itakuondosha. Na ndio maana Allah akatusisitiza kabisa akasema kwamba sisi wanadamu tunasumbuliwa sana na mashaitani, tunasumbuliwa sana na majini. Na ndio maana sheitani kama mwalimu wa wachawi akasema thumma la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, nitawajia hao waja wako walimwengu, mbeleni kwao nitakuwa kwao, nyumani kwao nitakuwepo, kuliani kwao nitakuwepo, kushotoni kwao nipo. Maana yake chochote unachokifanya wewe, shetani yupo. Nusura yako ni nini? Nusura yako ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Bwana Mtume akasema tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Allah. Usisubiri tu kwa sababu mimi naswali sana basi ndio sitaki kujitibu. La. Sasa kama shetani ameahidi hivyo, na Mwenyezi Mungu wakati huo huo anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wanakuoneni hao mashaitani na majeshi yao, maana yake wachawi wamo ndani yake, wanakuoneni kila unachokifanya, kila unachopambana nacho wanakiona. Huwezi ukafanikiwa ndugu yangu, hata uwe mbali namna gani. Si kwamba mimi ndo niko Ulaya huko uchawi wa Afrika huwezi kunifikia. La, unajidanganya. Huwa yarakum huwa waqabilu, ndio Allah amethibitisha hivyo. Na mimi nikakuletea hii ambayo watu wengi mmeondoka majumbani kwenu, mmeondoka mikoani kwenu kwenda kutafuta maisha sehemu mbalimbali, lakini mmeshapigwa chale tochi. Watu wengi mmeondoka katika nchi zenu, mmeenda katika nchi za aina mbalimbali kwenda kutafuta maisha, lakini mmeshapigwa chale tochi. Popote mlipo huko mnaumizwa na mafanikio yenu hayaendi. Hayo mafanikio ulionayo sio hayo hasa halisi ambayo ulitakiwa kuwa nayo. Na mimi kwa huruma yake Allah nimekuletea dawa hii na nikaipa jina hilo hilo, chale tochi. Ili uweze kuondokana na chale hizo tochi, lazima uipate dawa hii. Na miongoni mwa matumizi yake, baada ya dawa hii kuipata, inatakiwa pia upate na ule mchanga wa kivuli chako. Mathalan, utasimama katika jua kisha utanyosha hivi mikono, halafu ule mchanga uliopo chini ya kivuli chako ule unachukuliwa, unakuja kuchanganywa na hii dawa. Kisha mtu huyu sasa apate mtu wa kumsugua kama vile anamfanyia massage, unamsugua mwili mzima. Subhanallah, sugua mwili mzima kwa dawa hii na mchanga ule. Hapo unaenda kufuta chale tochi zote ambazo ulizochukuliwa kwa idhini yake Allah Tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sina la ziada. Nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo ibonyeze tena mara moja. Hapo itakuwa mimi na wewe tumeweza kuwa wana familia wa chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na nikuage kwa kuambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.